Dunia yapo mengi maajabu ambayo yanavuta hisia ukiyasikia. Wengi wetu huamini kuwa umeme umekuwa ukizalishwa kutoka katika vyanzo mbalimbali kama vile mashine, betri, jua na maji na kadhalika, bila kusahau upepo. Lakini amini au usiamini, kuna viumbe ambao wanazalisha umeme mwingi wenye nguvu hata kuweza kumua binadamu na mamba mkubwa ama mtu mzima ndani ya sekunde chache tu. Moja ya viumbe wenye uwezo wa kuzalisha umeme ni samaki aina electric eel ambaye ana umbo refu mfano wa bomba. Huwa akikua anaweza akafikia urefu wa mita 2 ama futi 6 mpaka 7 na uzito wa kilo 20. Samaki huyu ana rangi ya kahawia iliyokolea kwa upande wa nyuma mgongoni na rangi ya manjano au machungwa mbavuni na tumboni. Ana mdomo wenye pembe ambapo pembe hiyo hujitokeza mwishoni mwa pua. Kama walivyo samaki wa kundi la Ostariophysi, kibofu cha kuogelea cha samaki huyu kimegawanyika sehemu mbili. Ndani ambapo kimeungana na sikio la ndani kwa kutumia mtiririko wa vifupa ambavyo vimetokea kwenye uti wa shingo, ambapo kitaalamu unaitwa Weblerian apparatus, ambao ndio unaomsaidia kupata uwezo wa kusikia. Sehemu ya pili ni ile inaanzia nyuma kuja mbele na inachukua karibu sehemu yote ya urefu wake na ndio inomsaidia kuweza kuelea ndani ya maji. Samaki huyu ni lazima aje juu ya maji baada ya dakika 10 kupata hewa ya kupumua kabla ya kurudi chini ya maji. Karibia 80% ya hewa ya oksijeni anayoivuta anaipata kwa njia hii hii ya kuja juu. Electric eel ana viungo tofauti vinavyomsaidia kuzalisha umeme. Cha kwanza kinazalisha umeme kwa ajili ya kuwindia na kingine kinazalisha umeme kwa ajili ya kusikilizia. Viungo hivi ambavyo vimeundwa kwa elektroliti vimejipanga kwa pamoja, ambapo nguvu ya umeme inapita kama vile ufanyavyo kwenye waya. Kipindi ili anapohisi windo, ubongo wake hutumia taarifa kwenye elektroniki na hii hupelekea kufunga chaneli ya madini ya chuma ambayo inaruhusu sodium kupita kwa kubadili mkondo kurudi nyuma, ambapo mabadiliko ya haraka hutokea katika mkondo na kupeleka kuzalisha umeme kama vile betri, ambapo seli hupangwa pamoja ili kupata umeme. Ndani ya elektroili baadhi ya seli 5,000 mpaka 6,000 zimejipanga kwa pamoja ambazo zina uwezo wa kuzalisha voti 860 na wati 860 ndani ya chini ya sekunde moja. Umeme huu una uwezo wa kumdhuru hata kumua mtu mzima kabisa. Pia ndani ya samaki huyu kuna ogani nyingine ijulikanayo kama sachi ambayo inaundwa na seli nyingi, ambapo kila seli inazalisha umeme mdogo wa voti 0.5. Ogani hii inazalisha umeme wa voti 10 katika mawimbi kwa kwenda juu, ambapo hutumia umeme huu mdogo kwa ajili ya kufanya mawindo yake, hasa ukizingatia kuwa hana macho. Pindi samaki huyu anapojihakikishia kuwa windo lake lipo ndani ya mzio wake, basi huachia ule umeme mkubwa ambao ukimpata windo basi hupoteza nguvu na hivyo kumezwa na samaki huyu. Ukimsogelea umekwisha. Electroeels amekuwa akifanyiwa uchunguzi na amekuwa ni kivutio kikubwa kutoka kwa watafiti, ambapo watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Yale nchini Marekani na Wizara ya Taifa ya Teknolojia wanajaribu kuona kama wanaweza kutengeneza seli feki zinazofanana na za samaki huyu au kuboresha seli za samaki huyu. Uzalishaji ama uboreshaji wa seli hizi unaweza kuendelezwa kisayansi ili kuweza kuwa kama chanzo cha nguvu kwa viungo vya bandia na vifaa tiba. Electric eels anaishi katika maji ya baridi yasiyokuwa na chumvi katika msitu wa Amazon na katika bonde la mto Orinoco huko Amerika ya Kusini. Na mara nyingi hupatikana katika kina cha mto katika maji yaliyotulia kiasi. Chakula chake kikubwa ni wadudu, konokono, kaa, minyoo, ingawa mara nyingine anaweza kula samaki na wanyama wadogo wadogo kama panya. Samaki hawa uzalishaji wao ni wa kutaga mayai kipindi cha kiangazi ambapo hutaga mayai karibia 3,000. Samaki jike ndiyo mwenye umbo dogo kuliko dume. Hii ni HMG. Usikose kusubscribe channel yako ya HMG uendelee kufuatilia mambo ya wanyama na kadhalika, wadudu, bila kusahau viumbe wengine, ndege na kadhalika.